Mraba, ni wa mraba, kilomita 2400 square, huo mji wa mbinguni. Asijaenda na najua. Ulivijua hivyo wewe? Huo mji wa mbinguni kilomita 2400 square, na haukujengwa na mawe ya mtondia wala ya kigetano. Haya, hayo ni mafundisho ya siku nyingine, nimewapatia tu kidokezo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu. Kijana wangu Wabasia, Mungu akubariki na uendelee kulitunza hili kundi la Bwana. Haleluya! Endelee kulitunza na Mungu akuvishe taji. Kuna watu wawili hapa wanaenda kubarikiwa, wawili tu, wawili tu, hata si wengi. Wangapi? Mwajipenda. Bwana Yesu asifiwe. Mngetaka kuwajua? Mngetaka kuwajua? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mmoja anaitwa mwanaume, upo. Wa pili anaitwa mwanamke, upo mama. Hawa wawili wanaenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wewe kama ni mwanaume kama mimi utaondoka hapo umebarikiwa. Mungu amepiga makofi sana. Si Mungu awabariki. Ni wanaume? Oh. Haya. Kama ni mwanamke unaenda kubarikiwa leo. Mimi huwa najiuliza Wabasia, huko mbinguni wanawake watakuwa wengi sana. Maana sijaenda mimi. Huko mbinguni wanawake watakuwa wengi sana. Wanaume vipi? Maana popote unapokwenda, hasa shughuli za kanisa, unakuta wamama ndio wengi. Inamaanisha mbinguni wamama watakuwa wengi. Na wao utakuwa wapi? Changamoto eh? Maana hata wa kwanza waliposhuhudia Yesu amefufuka na nani? Shida yao ni moja tu. Wakabeba mafuta wenda kumpaka mwili, hawajua amefufuka. Hiyo ndio shida ya kina mama. Na niliongea hapa. Wana huruma, wamerauka na kifuka na kichupa cha mafuta. Hapa ni wewe na moja. Mwenda kumimina mwili wa Yesu akampaka mafuta ili usioze. Aliwaambia mimi nitazikwa na nitafufuka. Nitaenda kwa Baba. Siku tatu imefika, mwalokaenda kwa Petro. Hanga ndio. Hata kufufuka ni kunenda malona. Kupata mambo. Msahau tu. Wasameheni hawa. Huruma wanazokuwa, lakini kusahau pia wanako. Bwana Yesu asifiwe. So baba na mama leo, kijana wa kiume na msichana wa kike, mnaenda kubarikiwa. Kwa hivyo nipe masikio yako. Haleluya. Niangalie mpaka nishikwe na haya kama waweza. Acha yote, niangalie machokodo hata niguroni haya kama waweza. Nipe masikio yako peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niulize waamini wako tangu tuanze Bible study ni wangapi wamekuja? Mikono chini. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mlango wa 5. Tumefika mlango wa ngapi? Wa 5. Nataka niwaambie nini? Sindane. Ngoja Jumaa ijayo tuenda mlango wa 6. Na tulisema hakuna revision. Maana ilikuwa ni revision itaturudisha nyuma. Tuache hapo. Mwanaume na mwanamke leo wanaenda kubarikiwa. Pokeeni salamu za mke wako.
Wangu amewasalimia, nilimwambia juzi wakati wasi aliponiambia nije, nikamwambia haya mwanangu bana mala nende kaheri kuya. Sema haya nenda, kuna sababu. Kuna sababu. Ndipo amewasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na maneno kwa haya. Atakuja mwambie yeye mwenyewe. Yeye ni mwalimu mzuri wa kina mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka mlango wa 8. Hapo kuna baba mmoja na mama mmoja ambao walibarikiwa na wakajibua maombi yao. Na aliponiambia basi kwamba nije, nikwambia Bwana, nikawaambia nyinyi watu wa Safina, maana kama ni mahubiri wamehubiriwa vya kutosha. Haya nikawaambia nyinyi, na si ajabu haya tayari yamefundishwa haya na kukwambia, si ajabu yamefundishwa, lakini nataka uangalie katika angle nyingine na ufunuo mwingine, maana msitu ni ule ule, kopa ni wengine, mchele ni ule, mapishi tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ninampenda Bwana Yesu kwa sababu popote alipoenda alitenda mema. Haleluya. Nasikia kuchangamka, nasikia kubarikiwa, nasikia kana kwamba najihubiri mwenyewe. Wewe kama hutahubiriwa, mimi tayari nitajihubiri mwenyewe. Hata haya, hata sina shida na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, mtashangaa mbona na Biblia na niko na simu. Ile tablet yangu kubwa ambayo natumia ilianguka juzi ikapasuka. Maana hapa hakuna taa, niko pale kule. So sitaki mambo nisome alafu niende kwa dirisha. Itaonekana yule mtu aina gani. Luka mlango wa 8 mstari wa 40. Luka mlango mstari umefika hapo.
Ndio.
Na niliongea siku moja hapa, aidha ni kwa Bible study ama ni Jumapili, kwamba ni vyema Mkristo uliye na Kristo upate Biblia. Upate. Hakuna askari anaenda vitani bila silaha. So silaha yako ni Biblia. Na kama ziko kwa simu ni sawa, lakini pia chunga za simuni. Wakati mwingine uliza sisi wahubiri, tutakwambia ni version ipi ni nzuri, maana kuna vitu vingine vilitolewa. Mnanielewa? Mnanielewa? Kuna version moja pale pa kusema mengine hayawi ila kwa kufunga na kuomba. Version nyingine inasema mengine hayawi ila kwa kuomba, kufunga walitoa. Ndio unakuta Wakristo wengi hawafungi kwa sababu akiona hiyo Biblia hapo hapa somi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Especially hizi versions za kizungu kizungu hizi. Mwe tahadhari nazo. Luka mlango wa 8 mstari ule wa 40. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12. Alipokuwa akienda makutano walimsonga. Tuache hapo kwanza, piga break. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kulikuwa na bwana mmoja ambaye alikuja mkutano wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alipitia mahali ambapo watu wengi walikuwa wanamngojea kwa hamu. Ni vyema kungoja mambo ya Yesu kwa hamu. Haleluya! Kungojea mahubiri haya yatarajie kwa hamu.
Amen.
Ngojea kwamba kuna nini ambacho Bwana anataka kunena nami leo.
Kutoka Jumatatu kuna uwezekano umesikia mambo mengi sana ya kufisha moyo. Sasa leo Bwana anakupa neno la kukutia moyo kwamba yale yote ambayo uliumizwa moyo, Bwana anaenda kuyaondoa na anakupatia neno jipya la kukutia moyo. Jairo, maandiko yanasema alikuwa mkuu wa sinagogi. Sikiliza, kuna hekalu na sinagogi. Niwaingize shuleni kidogo, maana mimi ni mwalimu wa neno. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningekupa karatasi nikwambie, niambie utofauti wa hekalu na sinagogi, ungeandika nini? Aliko Yesu.
Amen.
Haleluya. Hekalu Yerusalemu liko moja. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo watu wanapateta sana. Lakini sinagogi ni kanyumba kadogo ambapo hawako, pengine hawako Yerusalemu, lakini wakifika 10 wanajenga hiyo nyumba. Kama hawafiki mpaka waende wakaabudu kwenye hekalu. Mnanipata hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sinagogi hamuna viti ndani. Wamejenga vikuta vya kukaa kando kando, wanakuja kudiskasi mambo zao na business zao na dini yao. Na kule kando kando kuna visanduku ambavyo wanangojea Mungu aje aweke barua kwamba masihi wao watakuja lini. Mungu alinipa hiyo neema nilipoenda Israeli, tukaenda kwa sinagogi liko karibu tu na nyumba ya Simoni Petro. Simoni Petro nyumba yake ilikuwa renovated. Hapo kama ofisi ile, na hapa ndipo kuna hilo sinagogi. Sasa sinagogi lakini ni vitu vya zamani sana, ni kama Fort Jesus vile, vitu vilivunjwa vunjwa, mibaki pillars pillars pillars. Sasa unaambiwa hapa ndipo palikuwa pakikaa nani, kuhani anakaa hapa, vitu kama hivyo. Sasa huyu Jairo alikuwa mkuu wa sinagogi, alikuwa ni mwalimu wa dini yao na anaheshimiwa kama vile kuna mzee mmoja katika Biblia alimwendea Yesu usiku, mnamkumbuka? Anaitwa nani? Yeye alikuwa ni mkuu wa sinagogi, alikuwa ni mkuu wa Wayahudi. Alitatizika sana mambo ya Yesu, ikabidi aende usiku. Kwa hivyo unaweza kuwa umebeba jina la Kikristo, lakini Kristo hayuko ndani yako. Jairo alikuwa ni mkuu wa sinagogi, anapewa shikamoo kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mkienda Arabuni mnasalimiana asalamu alaykum. Ukienda Yerusalemu mnasalimia shalom alaykum. Shalom maana yake amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kilichomtatiza Jairo ni kwamba mtoto wake alikuwa mgonjwa, umri wake wapata miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Ni mgonjwa karibu kufa. Pamoja na uzee wake na elimu yake ya dini, hangeweza kumwombea mtoto wake. Waumini wake hawangemsaidia Jairo, majirani zake, hata na walimu walio juu yake zaidi hawangeweza kumsaidia nani? Jairo.
Ndio.
Good news, siku moja akajua Yesu atakuwa na mkutano mahali. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Akavua ualimu wake, akavua heshima zake za shikamoo marahaba, sasa moja niende kwa Yesu, mtoto wangu atakufa hapa. Hii mambo ya dini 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 hii, naenda kwa Yesu.
Nenda kwa Yesu, nenda kwa Yesu, nenda kwa Yesu. Akakata shauri ya kwenda kwa Yesu. Na Biblia inasema umati mkubwa walikuwa wanamsubiri kwa hamu. Unapomsubiri Yesu kwa hamu, atakuja na hamu yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vyema uje kanisani na ajenda. 1983 nikiwa mwinjilisti kule Mpeketoni, nilifanyia karamu party watoto wa Sunday school kama wale watoto wako hapa, nikawapikia chai na mkate. Waliporudi nyumbani, kuna kijana amekuwa mzee sasa, hata vile amesahau. Alikuwa anaitwa wewe, nakuuliza mmefundishwa nini huko shuleni? Kuna mkate na chai. Maana hayo yote mkate na chai. Nikuulize, ajenda yako ya kuja kanisani leo ni gani? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jairo akaenda kumwona Yesu akiwa ana ajenda. Ajenda yake ni amwone Yesu na isitoshe. Najua kuna watu tofauti tofauti. Kwa mfano kama Zakayo alipanda juu ya mkuyu, ajenda yake ni kumwona tu ni mtu wa aina gani, hivyo tu amwangalie, oh, ndiye huyu. Nimeona na kitambi, kumbe ni kama mimi. Hakuwa na nini? Na uzuri, ajenda alipewa na Yesu kwa neema.
Agenda.
Akamwambia Zakayo, shuka upesi, leo ni mgeni ndani ya nyumba yako.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni neema, hiyo ilikuwa ni neema ya Zakayo. Pengine hiyo neema haitakufikia wewe, utabaki juu ya mkuyu tu ukimtazama ukiwa juu. Huyo ndiye yule Yesu yule huko huko juu. Jairo ajenda yake akamwelezea Yesu shida za mtoto wake. Maandiko anasema mkutano ulikuwa mkubwa sana. Akajaribu kwenda, hamfikirii. Ende angalamwambia mwalimu, nihurumie mtoto wangu anakufa. Anakumbana na watu. Kiswahili inasemaje? Kukumbana anasemaje? Sema hivi. Kung'ang'ana. Hiyo ndio Kiswahili. Kumbe hakuna walimu wa Kiswahili hapa. Kukurumba. Kukurumbana unaweza waenda sokoni pamejaa, lakini huna ajenda na huyo mtu. Wakurumbana tu, wakurumbana tu namna hii, unaenda, unaenda, mnakurumbana, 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 maana watu wewe mnakurumbana. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Jairo akajaribu amfikie Yesu, hangeweza. Nafikiri alitafuta mahali akapumzika. Sasa ni wale ambao tunaita backsliders. Wajaribu, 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 wajaribu. Wanaendelea, wamekaa. Watu wanaponywa, wanahubiri Injili. Jairo imeshindikana. Good news. Good news. Sasa tumeachana na Jairo. Tuteremke chini. Hello? 43, 43. Na mwanamke mmoja, hao kwa watatu hawa, ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga. Kumbe alikuwa kwa waganga kutoka Yerusalemu, huko Yahudi walikuwako.
Asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake. Haleluya. Sikiliza. Umri wa huyu mtoto wa Jairo alikuwa miaka mingapi? Nataka tuangalie haya mambo yamefanana. Huyu mama naye amekuwa mgonjwa wa kutokwa na damu kwa miaka mingapi?
12.
Haijalishi shida zenu zimefanana, Bwana anaenda kuwatendea. Haijalishi shida zenu zimefanana, Bwana anaenda kukutana nazo. Nasema Bwana anaenda kukutana nazo. Leo Bwana anaenda kukutana nazo. Miaka 12, miaka 12. Yaani, come on, come on, come on. Katoto kamefika miaka 12 kanakufa. Mama naye ametokwa na damu, sio zile ya kawaida, hapana, ugonjwa. Sikilizeni mama, mzee, poleni, poleni, poleni. Mama kama huyu mchungaji anaweza kwenda harusini kweli? Ametokwa na damu miaka 12, churu churu, anaweza kwenda harusini?
Hawezi.
Anaenda chama chochote huyu? Anaweza kualika mkutano wa sub chief huyu, hata mzee wa mtaa, hata wa nyumba kumi. Sasa anatembeaje huyu mama? Mimi sikuwako wala hamjanipata, maana hiyo jenda si. Sasa angalia anapotembea. Sikuwako useme alitembea hivi, lakini silikuigiza tu. Haleluya. Alafu anakwenda Bwana tupa mate bwana. Halo. Miaka 12. Nikuulize, shida yako ina miaka mingapi? Matatizo yako mama yana miaka mingapi? Haleluya. Huyu mama matatizo yake ya kutokwa na damu miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisaidiane, naona watu wamelemewa hii joto joto. Ukiona mwingine anagawanya mashamba na hakuna title deed, mfanye hivi. Mfanye hivi tumwambie wewe pita hivi, pita. Usimsukume mpaka akakasirika. Kidogo tu hivi alafu mwambie hivi mchungaji anahubiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana machungwa yanaweza kuwa mengi kaanguka moja moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sifeni kadaivate mafundisho yako nikaenda kwingine. Mama anatokwa na damu. Biblia inasema amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga na hakuna kupona. Ukienda kwa mganga anasema asishika vipi? Kumbe ni pesa zako ndo haziweki. Halo? Ni pesa zako haziweki.
Haziweki.
Akaenda kwa Yesu naye. Sasa Jairo yeye ni mzima, mtoto wake ni mgonjwa na ameshindwa. Je, mama itakuwaje? Mama itakuwaje? Maana akienda anaacha alama. Anaacha nini? Ile akasema sitakuwa kama Jairo japo hajaandikwa hapo. Nimekuja na ajenda, na ajenda yangu ni muone Yesu, hata kama sitaongea jambo. Hata kama sitaongea jambo, ajenda yangu ni muone Yesu. Akapenya, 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 akapenya. Ndio huyo mama. Churu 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 churu. Watu walikuwa mata pio pio. Watu tuhani mahe nenda kwa Yesu. Yatupeni hayo mate, mimi naenda kwa nani? Mama ndiye huyo anaenda, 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 anaenda. Haleluya! Mama anaenda, ndiye huyo anaenda. Anaenda. Yesu ana shughuli zake za kuhubiri Injili. Alipofika karibu kwa Yesu, hata kule kumwangalia kwa uso akaogopa. Maana hali yake vile ilivyo, kuna uwezekano hata alisukuma sukuma, acha wewe unanuka. Unajua kuna tofauti ya kunuka na kunukia. Halo? Kunukia ni harufu nzuri.
Pilau, nyama na mafuta, barashi barashi vyanukia, lakini kunuka. Haleluya! Mama alipoona ameshindwa akasema, ngoja niende kwa Yesu, hata kwa uso sitamwangalia. Akaenda nyuma yake, akainama chini, ishara ya kuabudu, akagusa pindo la Bwana Yesu. Haleluya! Sikiliza, hakumgusa Yesu kwa mkono, hakushika hivi kama yule kijana aliyemshika Rais Ruto. Wengine wajui. Wapendwa, hatujaenda mbinguni, ya duniani pia tafuteni. Hamjui kupitia nini? Haya, tuache hayo. Haleluya. Alipogusa pindo la Bwana Yesu, vazi lake, maandiko yanasema ile damu ikakauka papo hapo, ikakauka papo hapo. Jairo ndiye alikuja wa kwanza, by the way, bado na yeye yuko wapi? Hapo hapo ndani hapo, hajatendewa. Ulikuja Safina mwaka gani na hujatendewa? Ulikuja Safina mwaka gani na hujatendewa? Lakini mama aliyetokwa na damu alikuja juzi katendewa. Wewe ulikuja hapa miaka ngapi hujatendewa? Sema leo ni siku yangu. Sema leo ni siku yangu. Sema leo ni siku yangu. Bwana anaenda kutenda. Haleluya! Bwana anaenda kutenda. Sikiliza hapa. Jairo yuko mahali haonekani. Mama, damu ikakauka papo hapo. Haleluya! Ndugu zetu kule mlimani wanasema hau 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 hau. Ukienda kule Biblia wanasema hau. Nimetembea injili, natembeza watu. Bwana Yesu asifiwe. Ikakauka papo. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Sasa damu hakuna tena. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Haleluya! Somebody somewhere has touched me. Kuna mtu mahali amenigusa. Kuna mtu amenigusa. No! Nasema leo gusa, gusa, gusa kwa imani, gusa na ajenda. Wacha kukurumba kurumba, gusa na ajenda. Haleluya! Yesu akasema kuna mtu amenigusa, kuna mtu amenigusa. Bwana mkubwa. Halo? Bwana mkubwa. Unajua napenda hawa Waisraeli. Hata ukienda Dar es Salaam hapa jirani hapa, mchungaji wanamuita baba mchungaji. Njoo Kenya. Ndugu mchungaji ni ndugu yako, mlizaliwa tumbo moja. Unajua mchungaji ni mdogo sana, anaweza kumsaka sai wako si mchungaji. Shetani ashinde. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema kuna mtu amefanya nini? Amenigusa. Mbona ninaenda bila kusoma? Ni vile Biblia limekaa hapa sana hata nasahau. 44. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, sawa eh? Sijawadanganya eh? Na mara hiyo kutoka kwa damu kwake kulikoma, sawa eh? Yesu akasema ni nani aliyenigusa? Nimesema sawa eh? Basi watu wote walipokana, Petro, watu wengi wali sigamani si mimi. Kama sio bana, nilikuwa siko. Sikiliza. Watu wote walipokana, Petro akamwambia. Watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. In other words, siangalie huo umati mwalimu, hawa watu ni wengi mno. Ukisema wameguswa, mbona watudanganya, watukanganya. Hawa watu.
Mwalimu, ni wengi, kwa nini wasikuguse? Si umeguswa na watu wengi sana mwalimu wewe. Yesu akasema mtu alinigusa. Kuna tofauti ya watu wengi kumgusa Yesu na mtu kumgusa Yesu. Kumbe hao wengine walimkurumba tu, walimkurumba tu, hawakuwa na ajenda, walimkurumba tu, wanamkurumba Yesu, wanamkurumba tu, wanamkurumba Yesu, hawana ajenda naye, wanamkurumba tu. Huyu mama alikuwa na ajenda, akaenda akagusa vazi la Yesu na ajenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende pamoja na wewe. Sikiliza hapa. Aya 46. Mchungaji 46. 46. Ni nani anaweza akasoma hapo 46? Isionekane nimeongeza yao.
Nitasoma.
Soma soma.
Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zangu zimenitoka.
Kuna mtu amenigusa, maana ninahisi. Sasa Yesu anasema ninahisi ndani yangu nguvu zangu zimenitoka. Na kama zimemtoka zimeenda wapi? Zimeenda kwa yule aliyegusa. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama hizi nguvu za Yesu zimemtoka ndani yake, zimeenda kwa nani? Na watu ni wengi, hazijaenda kwa kila moja, zimeenda kwa yule ambaye amemgusa kwa imani.
Amen.
Haleluya! Kwa hivyo unaweza ukaja Safina ukaimba na wenzako, twende kwa Yesu, mimina mimina waji yoto yetu, haya teremka teremka teremka, panda panda panda, ukateremka ukapanda, ukateremka ukapanda.
Amen.
Lakini kama hujagusa kwa imani, kama hujagusa, nguvu za Yesu hazitatoka kwake.
Ndio.
Utabaki na mambo yako, utabaki na ugonjwa wako, utabaki na shida zako, utabaki hivyo ulivyo.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Don't give up, man. Anitendeana, baba anitendeana, imba staili nyingi. Anitendeana, imba tendeana, anitendeana. Kumbe hujagusa vazi la Bwana Yesu.
Ndio.
Unaenda nyumbani ukakunywa Panadol, maana viungo vimechoka. Yaani unamwambia mzee kama huyu, teremka, huyu teremka, teremka, baadhi kashika akifika chini, kuinuka ni ngumu, mpaka ashika.
Mwambie
Ni nyinyi waimbaji nyinyi, hurumieni hawa wazee wakati mwingine.
wanatuonea kabisa. Twasikiza
Sikiliza tu bana, tuwafundishe hawa pia.
kabisa.
Unakuta praise and worship ameshikilia microphone, hanyoshi mkono, alafu anaambia waamini, nyosha mikono yote miwili juu, nyosha mikono yote miwili juu. Mbona hamnyoshi? Huyu mzee anachoka, hajaenda mbinguni bado huyu.
Niko hapa
Huyu anakula sima na sukuma wiki.
Maragwe.
Inueni mikono, inueni mikono, guseni mawingu.
Ndio.
Wao wameshika microphone na wanafanya hivi, wanafanya hivi. Acha microphone chini, utafeel wanavyofeel. Ama mbili kabisa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema nguvu zimenitoka.
Toka.
Kumbe unapomgusa Yesu, nguvu alizonazo, the power that is in him will be transferred automatically, immediately, papo kwa hapo. Hiyo Kiswahili ni Kizungu, hiyo si umeshika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zile nguvu zilizokuwa kwa Yesu zikatoka ndani yake zikaingia kwa huyu mama.
Ndiposa damu ikakauka. Hapo hapo. Njoo kanisani na ajenda.
Yes.
Ajenda ya kupokea yale ambayo natarajia. Oh, haleluya. Tuka nimesema najihubiria mimi. Najihubiri mwenyewe. Najihubiria mchungaji Paul. Kama hawashiki hapa, mimi nashika.
Amen.
Nashika.
Amen.
Nashika. Haleluya. Ngoja nikuulize, kutoka pale damu ilikauka, mama alitembeaje? Alitembeaje?
Arukaruka.
Hebu onyeshe. Haleluya. Alitembea na madaha yote, alitembea na maringo yote, maana hana shida tena. Alienda, aliteremka, alipanda mlima, akaenda, maana hakuna alama tena. Anakanyaga, anagonga, anaenda mama, anaenda mama, hakuna damu tena, hakuna damu tena.
Ndio. Yes. Ndio.
Mama, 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 ndiye huyo, ndiye huyo mama. Yesu akasema kuna mtu hapa amenigusa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisianze kuongea mimi, ngoja tusome. Ngoja tusome. Kwani mna haraka kwenda mwende wapi? Sikiliza hapa. Ngoja tuweke maana wakati mwingine naweza kuchukua 47. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara.
Amen.
Huo ndio ushuhuda. Mchungaji wengi unaombea hapa, wanaponywa hapa, wengine hawaji kushuhudia. Halo, halo, umeponywa, sakafu ni ya mchanga, unapewa kanisa lenye tiles.
Amen. Amen.
Hata hapa mtaweka katika jina la Yesu. Hata hapa mtaweka katika jina la Yesu. Maana Mungu tunaye. Mungu tunaye. Bwana Yesu asifiwe. Mama akaenda kwa Yesu akitetemeka. Kwani nilikuwa wako? Kwani alikuwa wako? Sasa kwani kutetemeka hivi? Marinda ndio haya, Marinda. Marinda. Marinda, Marinda. Marinda. Marinda ndio haya mama. Yotetemeka mama, yotetemeka. Maana angejulikana. Yesu akikugusa na akikutambua, utatetemeka. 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 Nasema utatetemeka. Hutabaki hivyo njunjunju kama mlingoti wa simu ama wa spaki, utatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Mama akatetemeka. Haleluya. Na akamweleza mbele ya watu wote, akamweleza Yesu mbele ya watu sababu yake ya kumgusa na jinsi mara alivyoponywa. 48. Yesu ndiye huyo sasa anasema, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Kumbe kinachokuponya ni imani yako. Naweza nikaja na overseer, tukakuombea, tukaweka mikono, tukaweka miguu, tukakupiga mateke mpaka makofi, tukakukalia vibao. Kuna mchungaji huko Nigeria, umesikia hiyo story? Yeye anapanda juu ya mti anakojoa, alafu Wakristo wanaenda hapo wapate baraka. Wakristo nilikuwa na fimbo na watandika. Na hii ni shida kwamba Wakristo hawasomi maandiko. Jumapili la shida, Biblia la shida Jumapili mpaka Jumapili. Nyumbani hausomi, watoto wako hawasomeshi Biblia. Si utanyeshwa mafuta wewe? Si utanunua fagio wewe? Unaambiwa kafagie mapepo. Kwanza nini pepo akafagilia na mafagio? Jamani, hata kama roho huna, akili pia huna.
Yaani roho ni spirit. Ufagie na kitu physical. Can that be possible? Na unaenda kweli, mama ulisoma mpaka university form 4, sijui darasa la ngapi, waenda hapo kwa unafagia. Na unaenda nao unachukua, yani imekuwa hirizi. Unaenda nao. Ukifika nyumbani, badala ya kufagia mapepo ni jina Yesu.
Katika
Jina. Unafagia nini? Mapepo na nini? Shetani ashinde. Kama uko hapo wafanye hivyo, acha mwambie mwenzako acha kama ndio wewe. Kama sio wewe basi usifanye. Maana ni kufuru hiyo. Haleluya! Mama akaeleza yote ambayo ametendewa. Yesu akamwambia, binti, nenda zako. Akamwambia imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Now 49. Sasa tunarudi kwa mzee Jairo. Sasa amepumua vya kutosha. Haleluya! Wazee wanaweza wakarauka halafu wakarudi nyuma. Lakini mama akishika, mama ameshika. Ameshika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza. 49. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka sorry. Okay, ni sawa. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Inaonekana hapa Jairo alipata nafasi ya kufika kwa Yesu, anamwelezea mambo yalivyo nyumbani kwake. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Amepata kale kamwanya hapa ndio kazana. Amepata kale kamwanya, amwambie vile mtoto wake alivyo, anakufa kule nyumbani. Halo? Yaani Yesu ndiye huyu, Yesu ndiye huyu, Yesu ndiye huyu.
Ni
Hebu njoo hapa. Simama hapo. Sasa, halo? Yesu ndiye huyo, Jairo ndiye huyo. Tuko pamoja? Simama mzee wangu. Sasa amepata opportunity amwambie Yesu mtoto ali. Biblia inasema kukaja mtu kutoka nyumbani kwake. Akaja mtu, hebu mpige kwa bega. Akamwambia nini? Mwache mwalimu, mtoto wako amekwisha kufa. Yaani amefika karibu kabisa, ni atamka neno, atamka neno kwa Yesu. Kuna kuja mtu hapa anamwambia achana na mwalimu, muache mwalimu ahubiri, mtoto wako nyumbani amekwisha kufa. Twende twende, achana na Yesu, twende tuachana na Yesu. Tulieni hapa. Ndio drama mnaiona? Bwana Yesu asifiwe. Verse 50, verse 50. Lakini Yesu aliposikia hayo, napenda hii mchungaji. Lakini Yesu aliposikia hayo, kumbe yanaposemwa na yule jirani, Yesu anayasikia. Hujanielewa? Yale yanayosemwa na jirani yako, Yesu anayasikia. Haleluya! Haleluya! Hata wanung'unike wa jirani, Yesu anasikia. Wache waongee, Yesu anasikia. Mwache aseme yake, Yesu anasikia. Wache wanene, Yesu anasikia. Nisema najihubiri mwenyewe. Nenda mkae wazee wangu. Najihubiri, najihubiri, najihubiri. Haleluya! Sikiliza. Lakini Yesu aliposikia hayo, alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Mchungaji, mtu aliyekufa ni afufuke ama ni aponywe? Wazee na wachungaji, mtu aliyekufa ni afufuke ama aponywe? Sasa mbona hapo Yesu anasemaje? Sasa tukanganya hapo huyu. Yesu anamwambia Jairo nini? Usihofu, do not worry.
Usihofu, mtoto wako ataponywa. Ngoja nikwambie kitu hapa. Sikiliza kwa makini. Sikiliza kwa makini. Mungu haoni kifo kwako. Mungu haoni kifo kwako. Mungu haoni kifo kwako. Mungu anaona uzima kwako. Mungu anaona ya. Mungu anaona uzima kwako.
Yes.
Anaona kubarikiwa kwako.
Ndio.
Anaona kuinuliwa kwako.
Ndio.
Haoni mauti, haoni shida, haoni matatizo. Licha kujiongelea mabaya, tamka mazuri kwa maisha yako.
Yes.
Mimi kila mwaka Januari huwa naandika maneno kwamba kuanzia Januari nabarikiwa, mambo yangu yatakuwa mazuri, nina less strategies. Haleluya.
Amen.
Nitapata hiki, nitapata hiki, Mungu atanipitisha hapa, Bwana nakuomba unipe hiki, na ninajitabiria mwenyewe.
Amen.
Haleluya. Ninyi wasichana mlio hapa ambao mmeenda harusi za wenzenu miaka mingi sana na hawajakuja kwako, ukifika nyumbani anza mazoezi ya kutembea tayari machi peke yako.
Ndio.
Unajua imani ni kama mwendawasimu.
Ndio.
Halafu unajipangusa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza haya. Bwana nicheka. Ngoja nikuondokee. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akamwambiaje? Mtoto wako ataponywa. Haleluya! Lakini reality, amekufa. In other words, maana siku wako pengine ametumwa akaonyesha mahali pa kuzika. Jirani hawezi kuchimba kaburi mpaka mwenyeji aje ametiba ni haki. Alo, nikosekana mtu kare nde. Akuta kusa soda madere kare, auchi madere kare, peremende madere kare, mafuta kukaranga madere kare. Ukaje uzire kare. Viazi kare kare kwacha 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 kwacha. Basi si mnaviona nyinyi.
Naviona.
Basi si mnaviona nyinyi. Watu wanalia kule, wewe viazi. Unataka shilingi ngapi? Unataka shilingi ngapi? Unataka shilingi ngapi? Wewe nipe change yako wewe. Kule watu wanalia. Wewe.
Amen.
Ninaangalia hiyo picha. Naangalia hiyo picha nyumbani kwa Jairo. Kumejaa.
Kunaruka.
Kifo cha mtoto kina nini? Kina huzuni sana.
Inahuzunisha.
Kina huzuni sana. Kimeleta hata wachawi pale ndani. Hata waizi wamekuja. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Usimsumbue naye. Yesu akasema, usihofu, amini tu, mtoto wako ataponywa. Haleluya! Sikiliza, mama tayari ameenda zake, amechukua chake mapema. Jiandikishe kwa hiki chama kinaitwa CCM, maana yake ni chukua chako mapema.
Amen.
Si Chama cha Mapinduzi cha Tanzania cha hapa cha kanisa. Chukua chako mapema.
CCM.
CCM, chukua chako mapema. Chukua chako mapema leo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Oh. Zichelewa nguvu, zichelewa. Unaona utatumika. Na utembele na woga one. Verse 51. Sikiliza hapa. Alipofika nyumbani, amefika nyumbani sasa eh? Maana mama alikuwa kule nyumbani eh? Sasa alipofika nyumbani alichukua wanafunzi wake wawili. Nisiwataje hapa. Hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro, Yohana na Yakobo. Mchungaji, ni vyema kuwa na the inner circle in the church.
You need to have the inner circle.
Yes.
Hata wazee wako wa kanisa lazima uwe na inner circle.
Ndio.
Wale ambao ukiingia wanaingia, ukisema wanasema yes sir.
Yes.
Si wale mko kwa mkutano kuondoka hapa maana sarakati. Mchungaji juu basi sisi nasikia leo hiyo. Hapana, ni vyema kuwa na inner circle. Popote Yesu alipoenda hakuacha kumchukua Petro, Yakobo na Yohana pale mlimani. Je, ala mpaka akasemaje? Mahali hapa ni pazuri Bwana, si tujenge vibanda. Wangapi? Wewe ni mmoja hapo unataka kuwa mmoja wa inner circle. Wewe ni mmoja unataka mmoja wa inner circle. Mkono uko mbali naye. Mkono uko mbali naye. Elijah alimwambia Elisha, unataka double portion yako? Sio mbaya. Utakaponiona naenda. Halo. Kwa sababu Elisha alikuwa karibu. Alipochukua mlango, alikuwa mbali je? Alipotupa na likakuwa katikati. Sikiliza haya. Hakuacha kuwachukua ila nani? Petro, Yohana na Yakobo.
Yo. Yeah.
We, ni saa 7 tayari. Niachie hapo mchungaji. Oh, leo ni Sunday. Oh. Sikiliza, na babaye yule mtoto na mamaye. Sikiliza, wanaingia wapi? Nyumbani. Watu wakidhani wanaenda kuomboleza. Sasa ametuma mtu akamwambia nani? Jairo. Jairo naye amekuja na nani? Yesu, Yakobo, Petro na Yohana. Akili za watu duni wanaona ya kwamba Jairo ameleta wageni wa heshima. Kuomboleza tu wapate mchango. Maana wale wageni waliokuja wakina Petro, Yohana na Yakobo wamevaa vizuri. Sasa tuweje tunavaa vizuri? Si mtu angalie. Na basi wenu je? Haleluya! Wakajua hapa fedha zipo. Come on. Wale ambao tulisoma Matendo ya Mitume mlango wa 3, yule kiwete walipomtazama Petro Yohana walidhani wataona nini? Watapata pesa. Maana wameona watu walio na mingwanja sawa sawa. Come on. Msituchezee nini? Mihela. Tofanana na mihela. Unajua ni kwa sababu gani? Tukiwa na nyinyi mihela tunazo tayari.
Amen.
Hamsemi
Amen.
Tofanana na mihela maana tuko nao. Shida hamsomi maandiko yetu. Hesabu mlango wa 8 nasema kwamba sadaka zote mnazonipa mimi nimewapa hawa makuhani maana ni zangu. Hiyo ni historia siku nyingine. Turudi huku.
Eh.
Si mkachanganyikiwa. Maana ninyi ni haraka kuchanganyikiwa. Hata kwanza kuma wala kuilika kuma vipi? Yohana, Yakobo na Petro, Jairo na mkewe wakaingia ndani wakidhani ya kwamba wameenda kupeana heshima za mwisho, halafu warudi kwa mchango. Jeneza!
Kamati kubakare.
Niangalieni hapa sasa. Halo, Petro, Yohana na Yakobo, njoo ninyi wawili. Njoo ninyi wawili. Mchungaji njoo, kijana njoo. Njoo kijana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mama njoo, mama njoo. Nikusumbue pole pole kwa kusumbua. Bwana asifiwe sana. Huyo mkaza Jairo huyo. Haleluya. Sijui hapa Jairo ni nani, sitasema mimi. Haya, haleluya. Petro, Yohana na Jairo. Petro, Yohana, Yakobo. Mke Paulo njoo. Yule Jairo ama atakuwa nani huyu? Oh. Mama pole. Ni kwa muda. Petro, Yohana na Yakobo, Jairo na mke Yesu yuko hapa. Sasa wanaingia nyumbani mwa nani? Kwa mtoto kwa nini? Wakidhani ya kwamba wanaenda kupeana maana pole na si pole tu, heshima ya mwisho.
Pole.
Pole wala heshima za mwisho. Kwa Yesu hakuna heshima za mwisho. Kwa Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Ajaye kwangu sitamwacha kamwe.
Ndio.
Wakaingia ndani pamoja na Yesu, wamesimama hapa. Mama, karibu, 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 karibu. Walipofika hapa, Yesu hakutoa heshima za mwisho wala kulia. Alimshika mkono na kumwambia, mtoto inuka. Katoto katomba mbombo mbombo. Haleluya! Kule tayari kamati imeundwa. Chama nani hapo?
Chema, kaho,
Chama na mazishi.
awala
Hebu kaa kaa kaa. Haleluya! Tayari chama nimewekwa, treasurer ndio huyo, mwandishi ndio huyo. Members
Gender balance.
Gender balance.
Mwili hazina.
Haya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanachukua pesa kwa mazishi, wanachukua pesa. Andika, andika, andika. Mume 500, 1000, mume, na kama umeolewa, umeoa huko, wewe 1000, 500. Tayari maharagwe yameenda kuchukuliwa kwa deni, maana pesa zitatoka. Yanachemka maharagwe kwa maharagwe ndio hayo. Haleluya! Na watu wameelewa tangu asubuhi.
Madera mabula kare.
Madera
Gabula kare.
Inasemekana utamu wa dera ni kulishikilia.
Kushikilia.
Kuna la mazishi na la matangani na la kwenda mochari.
Na kwenda kwa mwili. Ndio.
Halo! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakadhani ya kwamba Yesu ameenda kutoa heshima za mwisho. Kumbe mtoto amefufuka.
Amen.
Haleluya! Kule wanaona na kawia, mbona haja akatuonyesha mahali pa kuchimba kaburi? Waliongoja uchimbue kaburi watashangaa, maana mambo yako hayatakufa, mambo yako hayatakufa, mambo yako yanaenda kufufuka, mambo yako yanaenda kufufuka.
Ndio.
Mambo yako yanaenda kufufuka.
Amen. Amen. Yes. Hakuna.
Yameahirishwa. Hapa siki mtu leo.
Hakuzikwi mtu.
Haleluya.
Amen.
Wakaanza kuona Yesu anatoka. Wanamwona Petro ndio huyu. Ni protocol eh? Yohana ndio huyu. Mara Yakobo. Jambo la kuwashangaza. Jambo la kuwashangaza. Jambo la kuwashangaza.
Amen.
Wakamwona mama na baba wameshika mtoto wao wanatoka naye nje. Wanatoka naye nje. Wanatoka naye nje. Ngoja nikwambie leo. Ngoja nikwambie leo. Ngoja nikwambie leo. Watashangaa, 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 watashangaa. Wataona ukishikwa na Yesu.
Ndio.
Wataona ukishikwa na Yesu.
Ndio.
Utatoka nje, utatoka nje, utatoka nje. Mama utatoka nje, kijana utatoka nje. Ngoja nikutabirie leo, unatoka nje. Umekaa nyumbani kwa muda mrefu, unatoka nje, unatoka nje. Mtoto akatoka nje pamoja na mama, pamoja na baba, wakatoka nje. Haleluya, haleluya! Wakatoka nje, nakuona ukitoka nje, nakuona ukitoka nje, nakuona ukitoka nje.
Ndio. Amen.
Mchungaji, watoka nje.
Amen.
Huduma yako inapaa, huduma yako inapaa.
Amen. Amen.
Waliosema inaisha Magarini ni waongo, inapaa, inapaa, inapaa.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Hata kwao
Yes.
Mpaka to the maximum.
Yes.
Piga keyboard, piga gitaa. Pigeni to the maximum.
Amen.
Kuuliza watu kanisani. Do you have a ministry here in the church? Ama wewe ni mtu kanisa? Haya, simameni. Kaeni. Haya, urungarani kaheri. Exercise. Wewe ukaenda nyumbani kiuno ndicho hicho. Una huduma. Una huduma kanisani. Wewe si mzee wa kanisa, wewe si assistant pastor, wewe si usher, wewe una huko katika protocol, umutu tu kanisani. Do you have a ministry? Do you have a ministry? Unayo huduma? Hallelujah. Wakatoka nje. Woo! Jairo katoto katikati. Wakakakale kamebadilika katoto. Kamefufuka. Natabiri kazi yako ifufuke. Natabiri kazi yako ifufuke. Natabiri biashara yako ifufuke. Natabiri biashara yako ifufuke. Natabiri kazi yako ifufuke. Mambo yako yafufuke. Mjengo wako ufufuke. Mambo yako yafufuke. Yaliyoliwa na maji maji na mawili yakapate kufufuka katika jina la Yesu. Barikiwa hayo. Nitakupa katika jina la Yesu. Nitakupa free of charge. Hallelujah. Hallelujah. Kamati ilifanyaje walipomwona mtoto amefufuka? Nikutabirie, kamati iliyopanga mambo yako inaenda kuvunjwa katika jina la Yesu.
Amen.
Inaenda kuvunjwa katika jina la Yesu. Cancel, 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 cancel. That command is cancelled. That command is cancelled. That command is cancelled. In the mighty name of Jesus. That command is cancelled. They'll never play with you again. Hawatakutesa tena. Ile kamati inaenda kuvunjwa.
Kwisha. Pesa zenye.
Treasurer, kazi.
Pesa zenye. Kwisha. Pesa zenye.
Secretary.
Kwisha.
Mama alikuwa treasurer. Treasurer, kazi hapo.
Kwisha.
Ile mlishaokota, pelekeni mtoto shuleni.
Kwisha.
Haleluya! Haleluya! Ninatangaza katika jina la Yesu, mambo yako yaliyokufa yanaenda kufufuka katika jina la Yesu Kristo. Yale ambayo yamefanyiwa matanga, matanga yameisha. Sasa ni karamu, sasa ni karamu katika jina la Yesu. Sasa ni karamu katika jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Sikiliza hapa. Na watu 52 wote waliokuwa wakilia na kumwombolezea, akasema msilie, asante, barikiwa, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana. Wache wakucheke, wache wakucheke, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa.
Ndio. Ndio.
Yaani mnavamiza familia mchungaji pale pale Mtopanga, nilienda kwa fellowship ya mtoto wangu wa kiroho kama vile wewe, akanialika, alikuwa na fellowship yake, akaalika marafiki, akamweka na ndugu yake juma moja, akamwambia Kapteni Mole atakuwa hapa na kuhubiri. Akasema he, Kapteni Mole si alikufa? Si alikufa huyo? Hamjanielewa. Ndugu yake huyo mhubiri anamwambia Kapteni Mole atakayekuja kuhubiri hapa, si alikufa? Akamwambia yu hai, wewe njoo utamwona. Hata alikuwa yaenda mahali akaja tena, akaja kweli pale, akanikuta niko hapo kwa sitting room. Nimeandika na makopa kuua hata sina. Haleluya! Na ngoja nihubiri alafu nile pilau niende zangu.
Yeah.
Nipate bahasha yangu mimi niende nikale na watu wangu.
Ndio.
Kwani kilichobaki ni nini? Kuhubiri na kula. Sinionee wivu, tulijua hayo.
Yeah.
Tutafundisha hayo wakati mwingine. Haleluya!
Amen.
Yule kijana akaja. Nikamchukua mara watoto wangu wa Sunday school miaka ya zamani. Nikamwambia, kijana, yaani mimi nimekufa, nikamwambia haya, gusa mwili wako. Umegusa eh? Ni spirit kweli? Gusa na spirit hiyo. Wale waliosema umekufa watataharuki. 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 Waliosema Changawa ametoka ACK, kanisa litaporomoka, watataharuki. Maana unapanda, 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 unapanda.
Amen.
Nilipofanyia ibada ya kustaafu pale Makupa, mimi nilikuwa kasisi area dean wa Makupa Parish, a very big church by the way. Nikwambia watu kwenye bishop, nikwambia hata kama mnanistaafisha leo, leo ndio siku ya kwanza kwangu kuhubiri.
Amen.
Na unajua nini? Marafiki zangu kutoka Uganda, mmoja tulisoma naye anaitwa William Ongeng, Provincial Secretary to the Archbishop. Alikuja na dollars. Kwani niwaambie ni ngapi? Hapana, nitamsumbua. Alikuja na dollars. Alipopewa nafasi ya kuongea akasema, I've come here, ni Kiswahili. Nimekuja hapa kwa ibada hii ya Mole. Baada ya hapa tarehe ya kuvuka mwaka atavukia mwaka Uganda. Inaitwa crossover service. Nikachukua dollars zangu. Zimepangana baba. Dola. Wale ndio wanaita dollars. Inaitwa dollars. Basi kama. Hello. Baada ya wiki mbili tatu. Huyo nimefika Busia baba. Navuka. Navuka mimi. Navuka. Naenda Uganda mimi.
Amen.
Navuka baba.
Ndio.
Navuka. Nikaingia mji unaitwa Lira, mahali Obote alizaliwa. Mpaka yake ile ngoma yake iko hapo nyumbani kwake kwa Uganda. Halo. Nikutabirie. Hii akili ndogo ya kutoka Kisumu ndogo, soko. Kisumu ndogo, Malindi. Malindi Bridge. Bridge Maweni. Pata passport. Pata passport. Unajua maana ya passport? Unajua maana ya passport? Maana ya passport ni kwamba you have to pass the port. Si port iko hapa. You have the pass. You have the pass. Hello? To pass the port. Whether in the airport. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Jiandae. Ondoa limitations katika maisha yako. Barikiwa. Huendi mbinguni leo. Mungu amwambia Adamu, ilime hii ardhi na uitunze. Limeni, fugeni wanyama. Mimi nikiwa hapo baada ya kuhubiri, mimi ni mkulima. Ni mkulima mimi ni mkulima. Hata leo nimeamka saa 10:30 nikaenda kukamua ng'ombe. Mimi tulikuja kuchukua maziwa mama. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Niko na mihogo. Watu wanaotaka mbegu wanione baadaye.
Mimi nogare.
Niko na seedlings za mivinje Casuarina over 3000.
Amen.
Naziuza pia kama unazitaka, niko hapa. Sikiliza, chakalika, jihusishe.
Yes. Amen.
Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Maana huendi mbinguni leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa mwombe wani si jioni. Si jioni hapa. Halo, haya wote hapa za saa 12. Baba, baba, mchana baba, baba, jioni baba.